Nashukuru sana waandishi wa habari. Mwezi Novemba nilifanya ziara ya wilaya ya Temeke na nikatembelea shule ya msingi Mbande kule na nilikuta madarasa 12 yanajengwa.
Mbande.
Mkurugenzi aliniahidi kwamba itafika Disemba madarasa yatakuwa yamekamilika, na mimi nikamwambia nitakuja mwanzoni mwa Januari, na kweli nimefika nimekuta madarasa yamekamilika. Nimpongeze sana mkurugenzi kwa jambo hilo. Lakini pili amenileta hapa Dovya, nimeona ujenzi wa shule ya sekondari Dovya hapa wana extend ni madarasa 32 yatakuwa ya floor 4. Kwa hiyo pia nimpongeze. Lakini jambo lingine ambalo nimeligundua kwa wilaya Temeke, sijajua wilaya zingine, kwa wilaya Temeke nimegundua kwamba baada ya matokeo ya darasa la 7 kutangazwa, wao wakaweka utaratibu kwamba wanafunzi wote ambao wamefaulu na kutoka kwenye shule za sekondari za day waripoti tarehe 2 Januari. Na kweli nimekuta wameripoti tarehe 2 Januari. Kwa mfano shule ya msingi Mbande, shule ya sekondari Mbande, nimekuta wanafunzi almost 90% wamesharipoti. Nimefika hapa Dovya 91% wamesharipoti. Kwa hiyo ni utaratibu mzuri sana ambao niwapongeze sana sana waheshimiwa madiwani wa kata hizo na walimu wakuu pamoja na mkurugenzi kwa utaratibu huo. Na nimesema pale darasani kwamba nashauri nadhani halmashauri zingine zingefanya hivyo. Kwa shule za kutwa wale watoto wao wanaripoti mapema kabla ya watoto wengine kufika pale. Kwanza inatupa takwimu kwamba ni watoto wangapi wameripoti na kuona kama kuna gap, lakini pili inatupa sasa hamasa ya kuanza kuwatrain wale watoto mazingira ya shule na mazingira ya ufundishaji, ikiwa tarehe 9 waanze tu kwenda darasani. Tofauti na shule zingine tarehe 9 ndio wanataka kufanya orientation. Hapa hawatafanya orientation. Lakini lingine nikasema sasa, nikamshauri mheshimiwa diwani pamoja na mheshimiwa mkurugenzi kwamba hebu wafanye zoezi hilo kuanzia leo, watembelee shule zote za wilaya Temeke, na ningeshauri Tanzania nzima waone ni watoto wangapi sasa wamesharipoti, ili kama hawajaripoti waweze kufanya hamasa ya kuwafanya watoto waripoti. Lakini utaratibu mwingine nimeukuta hapa kwenye orientation hii, hata watoto wale ambao bado hawajajaliwa kupata uniform wamekuwa accommodated, yaani wameruhusiwa kuingia na nguo zao za nyumbani. Ni utaratibu mzuri kweli, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza swala hilo kwamba elimu isibague hali na uwezo wa mtu. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa diwani, niongeze pongeze uongozi wa wilaya ya Temeke kwa Mheshimiwa DC na pia hata Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nasema na wilaya zingine zifanye hivi. Na mwisho nikasema kwamba watoto na shule wapige vita swala la unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo wakinyanyaswa na mwanafunzi mwenzao au wakinyanyaswa na mtu yoyote yule ndani na nje ya shule, wakiona hawezi kuripoti nje ya shule kwa wazazi, ndani ya shule basi waje waripoti kwenye dawati la jinsia, itachukua hatua. Basi pia niwapongeze na nitakuwa balozi mzuri sana wa kuisema Temeke kwa sababu inafanya mambo ya mazuri sana.
Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, imekuwa ni ya manufaa kwetu. Alikuja hapa mwezi wa 11 na tukatoa ahadi kwamba madarasa yatakuwa yamekamilika, na kweli amepita, amejionea. Lakini kutokana na ufinyu wa maeneo kwetu sisi Temeke tulihangaika na hatimaye tukawa tumepata eneo hili ambalo linajengwa ghorofa 4 na madarasa 32. Halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke kupitia baraza la madiwani, sote kwa pamoja tukaridhia shilingi milioni 500 ikaletwa hapa, na ndio unaona msingi huu unaendelea, na fedha ya Mheshimiwa Rais shilingi milioni 620 iko tayari kwenye akaunti ya shule. Kwa hiyo ukijumlisha ni mradi wa bilioni 1 na milioni 100. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, nikushukuru wewe, nimshukuru Katibu Mkuu, lakini nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI kwa namna ambavyo mmeendelea kutuongoza na kwa kweli mnafanya reform kubwa kwenye halmashauri zetu. Tuko tayari kupokea maelekezo. Umetoa maelekezo pale ndani kuhusiana na unyanyasaji, na itambulike tu kwamba mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa mwanamke na mtoto wa wilaya. Kwa hiyo haya maelekezo yako yamefika penyewe. Tutahakikisha shule zetu zote tunatekeleza haya ulioelekeza kwamba watoto wasijihusishe na madawa ya kulevya na wala wasishawishiwe. Zaidi ya yote, tutaendelea kusimamia ubora wa elimu, miundombinu, na tutakuwa watii kwenu na kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Asante sana.
Kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru Katibu Mkuu Msaidizi kwa kutembelea miradi hasa hususan ya elimu ambayo ipo katika kata ya Chamazi. Kata ya Chamazi tulikuwa na matatizo sana. Kwa mfano mwaka jana karibu watoto 650 Walikosa nafasi kusoma katika ndani ya kata yao, sekondari ambazo ziko ndani ya kata yao. Na ukiangalia uchumi wa wananchi wetu huku ni mdogo, kwa hiyo watoto kuwasafirisha nje, wengi wao wameshindwa kusoma. Lakini shukuru kipindi hiki au miaka miwili hii tumeweza kupata miradi mingi sana ya elimu. Tumejenga madarasa mengi, tuna sekondari mpya mbili zimejengwa, na ufaulu wa mwaka huu waliochaguliwa kwenda sekondari ndani ya kata ya Chamazi ambao wamekosa kusoma katika eneo lao la kata ya Chamazi almost 150 tu. Ni watu wadogo sana. Tuna imani sasa sekondari mpya ambayo inajengwa kwa mradi wa World Bank, nadhani hao wote wataweza kuwa accommodated katika kata ya Chamazi. Kwa hiyo nakushukuru sana Katibu Mkuu, nifikishie salamu zangu kwa niaba ya wananchi wa kata ya Chamazi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tunashukuru sana sana. Tulikuwa na changamoto nyingi sana za elimu, sasa hivi angalau tupo comfortable.